Rafiki yangu, bila shaka unaendelea vyema kabisa na karibu sana katika kipindi cha siku ya leo, ambapo leo ninaenda kukupa moja kitu muhimu sana kitakachokusaidia wewe katika kuhakikisha kwamba unafanikisha majukumu yako kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Najua unaweza ukawa unafanya vitu vingi, una ratiba ambayo ina vitu vingi, lakini kuna vitu ambavyo bado huvifanyi kwanza kwa msimamo au havifanyiki kama vinavyopaswa kuwa vinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kidogo tu unakosa, lakini kitu hiki kidogo kinakufanya ushindwe kufanikisha mambo makubwa sana. Na hiki kitu ndicho nataka nikwambie siku ya leo, ili uweze kuanza kukifanyia kazi moja kwa moja. Unajua ni kitu gani hiki? Yes, ni checklist. Uwe na orodha ya vitu ambavyo utavifanyia kazi ndani ya siku husika. Na kuna baadhi ya vile vitu ambavyo vinajirudia kwamba hiki lazima kifanyike. Kwa hiyo unakuwa tayari na ile orodha yako. Kwenye hiyo orodha unaanza sasa kutiki kitu kimoja baada ya kingine pale ambapo unakuwa umeweza kukamilisha hicho kitu. Kwa labda kwenye orodha yako, moja ya kitu muhimu sana unachopaswa kukifanyia kazi ni kurekodi video kama hii kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya wateja wako, au kwa ajili ya watu wengine wote ambao unapaswa kufanya hivyo. Unakiweka kwenye orodha yako, na pale utakapokuwa umeweza kukifanya unakiwekea tiki. Hii kisaikolojia imekaaje? Imekaa kwamba unapokuwa unazidi kuweka tiki nyingi zaidi, inakupa hamasa, inakupa nguvu ya wewe kuendelea kufanyia kazi vitu vingine vinavyokuwa vinafuata. Kwa hiyo jambo la muhimu ambalo unaweza kulifanyia kazi sasa hivi, kaa chini, jiulize ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanyia kazi siku ya leo. Njia bora kabisa ya kutengeneza ratiba yako, unaweza ukaiweka ratiba yako saa kwa saa, kisha ukaweka orodha ya vile vitu utakavyofanyia kazi saa moja baada ya saa jingine, na kwenye vile vitu ambavyo huwa vinajirudia mara kwa mara, labda kwa mfano mimi kwangu utakuta labda kuna kuandika makala, kuna kurekodi video kama hizi, kuna kupost kwenye blog, kuna kutuma email, ambavyo ni vitu almost lazima nivifanye kila siku, vinakuwa na checklist yake. Kwa hiyo mwisho wa siku unapaswa kurudi pale na kuangalia kwenye orodha yako. Je, vile vitu vyote vya msingi ambavyo napaswa kuvifanyia kazi nimefanyia kazi? Kuna mchango ambao nimeweza kuweka katika hii dunia kupitia hivi vitu? Na unapogundua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hujafanyia kazi na siku sasa inaelekea kuisha na vinapaswa kuwa vimefanyiwa kazi, basi utarudi nyuma, utahakikisha kwamba hivyo vitu unavifanyia kazi ili siku yako isiishe bila wewe kuwa umekamilisha hivyo vitu. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Karibu sana, uendelee kutembelea hii channel kila siku, hakikisha umesubscribe na washirikishe na wengine pia, lakini usisahau kutembelea blog yetu www.songambele.co.tz. Huko kuna mambo mengi mazuri sana ambayo utaweza kujifunza na utaweza kuyapata endapo utaitembelea hii blog. Kwa siku ya leo nataka nikuache na hiki kitabu hapa kinaitwa Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza. Kama bado ulikuwa hujaweza kujipatia nakala ya hiki kitabu, Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza, chukua hatua sasa hivi, chukua hatua yako ya kwanza uweze kujipatia nakala hii hapa. Kuipata ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755 kupiga, kutuma message au WhatsApp uweze kupata kitabu chako. Asante sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema.